Laki nne, ukitoa 4,333,000 utaona deni tulilonalo ni 5,737,000, na leo ni siku ya mwisho kutoa hilo lengo la kitega uchumi. So unaenda katika hesabu za kawaida tu kwamba mpaka sasa tuna miezi 11 imeshapita, tumetoa milioni 4. Kwa siku hizi zilizobaki, yani leo tarehe 5 mpaka kufikia tarehe 31, tunatakiwa tuwe tumetoa 5,537,000. Wataalamu wa hesabu, nafikiri milioni 4 itakuwa imeshafika nusu ya lengo, yani asilimia 50 inakuwa imeshafika. Haijafika. Kwa maana kwa miezi 9 hawana uwezo watu wa kanisa kuu wenye kiwango cha kufikiri kwa level ya mkuu wa mkoa, hawana uwezo wa kufikia nusu ya malengo waliowekewa. Lakini kuna mtu wa Chilama ambaye alipewa lengo labda la milioni 1 ameshamaliza. Nimemwona kuna mwingine hapa ana balance ya shilingi 600, yani ametoa milioni 1 ameongeza na shilingi 600. Kwa hiyo kwenye asilimia pale kwake inakuwa inasoma ametoa asilimia 100 na kapointi kako mbele pale. Kwa hiyo wakikutana kwenye kikao, huyu ambaye amepangiwa milioni 10 na huyu ambaye amepangiwa milioni 1, yule wa milioni 1 anasema hivi, hao wa kanisa kuu, jina tu kanisa kuu, lakini hamna lolote mpaka sasa hivi wako asilimia hata nusu hawajafikia. Sasa tunaposema kanisa kuu, maana yake wewe ni mkubwa, na kama ni mkubwa, ukubwa wako hatupimi muonekano wako, tunapima kutokana na matendo unayofanya, ndio yanatuonyesha kwamba huyu ana level ya kanisa kuu. Kabisa na maparishi mengine. Kama kuna mtu amewahi kupata taarifa za parish nyingine walipewa kiasi gani, alafu akaangalia sisi wa kanisa kuu tumepewa lengo la milioni 10, anasema mbona wana upendeleo sasa? Hata wanapokaa kwenye vikao vyao wao wakuu, sisi yetu kanisa kuu wametuwekea milioni 10. Nataka nikufungue kwenye hilo eneo, kwa nini umewekewa milioni 10. Kwa sisi ambao tuko katedro, mahali ambapo baba askofu ndo anasali, pana kiti chake kile pale. Kile kiti pale kwa upande wa kanisa maana yake kinawakilisha mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa upande wa kanisa. Kwa hiyo maana yake sisi tuko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa upande wa kanisa Anglikana. Sasa unashangaa mtu ambaye amepata nafasi ya kutumika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, alafu mawazo yake anafanana na mtu ambaye yupo kwenye yupo pia. Sasa wewe ndio umezunguka sana, hebu niambie yupo wapi? Kwa mfano mzuri tu, nataka kuzungumzia mawazo. Yuko wapi kwa mfano?
Yuko Chilama.
Chilama. Tumetoa mfano. Mfano haina maana kwamba watu wa Chilama wako tofauti na sisi. Ila nataka ujione kwamba Mungu amekupa heshima ya kuabudu mahali ambapo ndio baba askofu ambaye anatembea kwenye dayosisi nzima, wewe uko naye pale. Unaweza ukamsogelea, unaweza ukampigia simu, unaweza ukafika nyumbani kwake kwa wakati unaotaka. Sasa kiwango chako cha kufikiri kama kitafanana na mtu wa Chilama, utasema hii milioni 10 mbona wametuwekea hela nyingi sana. Kwa sababu kwanza mjini mzunguko wa fedha ni mkubwa. Ndio maana mnaweza kuishi nyumba hizo, mnapanga, mnalipa. Ndio maana mnaweza kuvaa vizuri, mnaweza kula vizuri, mnakunywa vizuri, mnasafiri mnavyotaka, kwa sababu nyinyi wa level ya mkuu wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, mimi nafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa. Mambo haya yanaumba katika ulimwengu wa roho. Naweza nikawa nakwambia hivyo, unasema nazungumzia habari ya kanisa, kumbe ndio kwa kutamka hayo maneno unapanda cheo kupitia ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nianzie hapo kwamba tulipopewa lengo la milioni 10, maana yake sisi tuna level ya mkoa, kwamba wengine wote wanaotoka kwenye hayo maeneo wawe na kitu cha kujifunza, hata tunapoingia katika vikao, tunapojadiliana na samahani baba mchungaji, sasa naomba ni